Karibu tena wapenzi watazamaji, tafadhali ninawaomba muendelee kupiga subscription, muendelee kushare content zetu ili tuendelee kusogeza hichi kitu. Unajua tukifika 100,000 at least kuna ile privilege hata sisi tunapata kulipwa kitu kidogo. Wapenzi watazamaji, hii leo kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kuanza wiki vibaya, aliweza kuanza siku ya Jumatatu vibaya baada ya pikipiki yake ambaye alikuwa anapelekea maziwa sokoni kuuza kuanguka chini kutokana na barabara mbovu. Katika picha ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, hizo ambazo unaziona hapo, this young man ni mtu ambaye anajituma kuweza kuhakikisha kwamba familia yake inapata karo, familia yake inapata chakula, familia yake inapata mavazi, pamoja na familia yake inapata matunzo. Unajua kama baba wa nyumba lazima ujikarambue, ujituma hapa na pale kuweza kufanya shughuli tofauti ili familia yako iweze kupata kitu cha kukula, wapenzi watazamaji. So this young man from Mount Kenya today on Monday aliweza kupata matatizo kipindi ambapo alikuwa anapeleka maziwa yake sokoni. This young man is from Embu County, a place known as Kiriari. Kiriari. Have I pronounced that name very nice? Kiriari. So kipindi ambapo alikuwa anapeleka maziwa yake sokoni, kwa bahati mbaya pikipiki yake ikaweza kuteleza. Jinsi ambavyo unaona hapo, huyu kijana iliweza kubidi akatoka kwa bodaboda yake akaketi kando ya barabara akiwa na sympathize. Unaona wapenzi watazamaji, hata hiyo pikipiki jinsi ambavyo iliweza kuanguka, aliweza kupata hasara kubwa kabisa. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, baada ya hii bodaboda kuweza kuroll chini, maziwa yakamwagika, how did you know that that young man is from Mount Kenya or you are guessing? Mimi sijawahi guess maneno, wapenzi watazamaji. Jinsi ambavyo unaona hapo, baada ya hili tukio kuweza kutokea mwendo wa asubuhi kabisa, hili tukio liliweza kutokea asubuhi kabisa. Wananchi waliweza kuulizana moja kwa moja hichi kitendo kimeweza kutokea wapi, ili angalau tuchangie huyu mwanakaka kitu kidogo, kwa sababu unajua kipindi ambapo unauza maziwa, that is like an investment. Unaamka asubuhi kwenda kukusanya maziwa, umelipa maybe umetumia kitu kama 5000 na wewe uende uuze maybe upate 6000, faida ya 1000. So wananchi wakaweza kusympathize na huyo kijana, wakasema ingekuwa ni vizuri wampate angalau wamchangie kitu kidogo, arudishe ule mtaji ambao alikuwa nayo. Unajua mtaji kwa Kizungu wanaita kwamba ni savings. Yeah. Kwa Kiswahili ni mtaji. Baada ya wananchi kuweza kupiga kamsa kwenye mitandao ya kijamii, kuna huyu mjamaa mwenye anaitwa Kenjava Wakagoto Mwaniki kutoka eneo la Mlima Kenya. Alikuja akatuhakikishia kwamba huyu jamaa ni kutoka upande wa Mlima Kenya, na akasema hivi: "Dignity restored. I have this afternoon visited Kiriari Market and was privileged to meet Mr. John Kinyua, aka Gatia, a milk vendor who paid the ultimate price of the poorly done St. Anne's Kiriari Kitungururi Road. At Wakagoto Nation, we believe in tutoleane jam, tuinue sote pamoja. To underscore our credibility, we have supported him with working capital to enable him resume operations immediately. As for the dilapidated section of the road, I have instructed the Eagle One Concrete and Machineries Limited Road Engineering Department to ensure it's rehabilitated fully within 72 hours." Huyu ni mwananchi mwenye hakukuwa na hatia yoyote. Mwananchi kama mimi niweza amuke maybe niende kibarua changu ambacho nafanya 3 hours, ninarudi ili niweze kuwapasha. Na yeye alikuwa ameamka enda wauzie wananchi maziwa asubuhi kabisa, wanywe chai, angalau na yeye aweze kupata kitu kidogo. Na umesikia ni kutoka Mlima Kenya, mahala ambapo panaitwa Embu Kiriari, mahala ambapo barabara imeweza kuharibika. Unajua haya yote yameweza kuletwa na kitu ambacho kinaitwa poor leadership. Poor leadership inatokana na kwamba huwa tunawachagua viongozi kipindi cha kupiga kura kwa kile ambacho tunaangalia eti kwamba anatoka kwa chama fulani. This region of Embu ilikuwa ni region ya Jubilee. Lakini sasa kutokana na jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto waliweza kuwadanganya wananchi kipindi cha kampeni eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali ya Jubilee akaharibu mambo. Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti William Ruto. So any person mwenye alikuwa anaonekana yuko na ukaribu na Uhuru Kenyatta aliweza kusukumwa nyumbani na wakaleta serikali ya UDA ya Wilbaro. Surely kipindi ambapo waliweza kuwaleta hao viongozi wa chama cha UDA, miaka miwili baadaye hamna kitu ambacho kimeweza kutendwa. Nikikumbuka vizuri kabisa kipindi ambapo Uhuru Kenyatta ama kipindi ambapo tulikuwa tunapiga kampeni za mwaka 2022, wananchi wa Mlima Kenya waliweza kumpigia Uhuru Kenyatta kelele wakimwambia kwamba we do not eat roads. Walimwambia hivyo kwa sababu 2022 Uhuru Kenyatta alikuwa ameanza kulaunch. 2021 2022 Uhuru Kenyatta alikuwa ameanza kuanzisha barabara Mlima Kenya ziweze kuundwa. But watu wa Mlima Kenya wakamtusi Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba we don't eat roads. Kwa kile ambacho William Ruto aliweza kuwadanganya na wakakubali kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuanza kuunda barabara upande wa Mlima Kenya ili kumpigia Raila Odinga kampeni. Sasa mtu ambaye alikuwa anawadanganya akiwaambia kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kuunda barabara akipigia Raila Odinga kampeni, hatujaweza kuona akiwa amefanya maendeleo. Yeye mwenye alikuwa anawaambia sera nzuri, mbona hajaweza kuunda barabara mpaka sasa hivi? Last week alikuwa Mlima Kenya, mbona hakuweza kuanza hizi barabara za Embu Kiriari ziweze kuhakikishwa kwamba zinaundwa? Wananchi kama huyu muuza maziwa aliweza kupata hasara. Isingelikuwa ni msamaria mwema kuweza kumuokolea mtaji ambaye aliweza kupoteza, angepata hasara. Haya yote, wapenzi watazamaji, yaliweza kuletwa na sisi kupiga kura tukiwa tunaangalia anatoka chama gani, anatoka Jubilee, anatoka ODM, anatoka UDA, bila ya kuangalia kwamba yule kiongozi atakuja kutuletea maendeleo. That is number one, ambayo imeweza kusababisha barabara kama hii kuendelea kukaa hivyo. Sisi kuchagua viongozi bila ya kuangalia iwapo kiongozi huyu atakuja kuleta maendeleo. Number two, these are the effects of corruption. Kila mwaka kuna pesa ambazo zinatengwa kando, pesa za CDF kufanya barabara ama kuunda barabara. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo hizo pesa za CDF zimeweza kutengwa kando, zilienda wapi? Hazijaweza kuweka hata hii barabara maram. Leave alone kuweka lami, mbona maram haijaweza kuwekwa kwa hii barabara? Kumaanisha the area MP ameweza kukula pesa za maendeleo. Corruption, the effects of corruption. Watu wa Mlima Kenya, watu wa Embu, watu wa Kiriaini, mnanisikiliza? These are the effects of corruption. Your area MP amelala kazi. Your president whom you voted amelala kazi. Si alikuwa Mlima Kenya juzi? Mbona hakuweza kuwaundia barabara? Let the truth be said.
Lazima tuongee ukweli, na ukweli tutasema mpaka tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo. Number 3, these are the effects of those people who said they do not eat roads. Kipindi cha kampeni waliweza kusema kwamba hawakuli barabara. Ya, Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha kuunda barabara, wakasema kwamba hawakuli barabara. Sasa kama mkukuwa mnakula barabara, mlikuwa mnataka William Ruto mwenye aliweza kuwaambia mwambie Uhuru Kenyatta kwamba hamkuli barabara, awaundie barabara. Pole sana, stima imepotea, lakini itarudi tu. Ni vile nilikuwa nimemalizia malizia ikanda, ni that's why siwezi nikaikatisha. Sasa mlikuwa mnaambia Uhuru Kenyatta you don't eat roads. Sasa hivi mnataka William Ruto aweze kuundia barabara. Mnataka William Ruto aweze kuundia barabara mwenye mliweza kumshangilia mkiambia Uhuru Kenyatta kwamba mkuli barabara, mnataka William Ruto. Mbona hajaweza kuundia hizo barabara? Sometimes tusianze kuchagua viongozi because of sympathy. I know Mount Kenya voted William Ruto because of sympathy. Tusianze kuwachagua viongozi because of sympathy. Tuwapigie viongozi kura because of the agenda ambazo wako nazo. Hawa viongozi ambao wamelala, starting from the Embu County Governor, Embu MCA, the area MCA, the area MP, the area senator, wamelala kazi. Hawa watu ikifika 2027, let's vote them out, including William Ruto himself, because aliweza kuwadanganya eti kwamba ataunda barabara. Iko wapi? Aliweza kuambia Uhuru Kenyatta we don't eat roads. Ziko wapi zenye ameweza kuunda? See you in the next video. God bless you. Make sure as we go to 2027, you choose leaders based on their characters, not lies, on their agendas, not lies. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.